Dada nauma. Liston, mume wangu, nahisi kiuno kinaniuma.
Ah, pole, pole.
Tumbo linaniuma.
Oh.
Kiuno, tumbo. Mwenzani siwezi kuinuka, hebu subiri kwanza. Subiri basi.
Mkeo amefanikiwa kujifungua premature baby, au kwa lugha nyingine tunasema kwamba amejifungua kabla ya miezi 9, na kwa lugha yenye kutafsirika zaidi tunasema kwamba amejifungua mtoto njiti. Lakini kwa bahati mbaya mtoto amepatwa na withdrawal effect za mihadarati.
Dokta, unamaanisha nini unaposema withdrawal effect za mihadarati?
Licha ya kujifungua mtoto njiti, mara baada ya kujifungua mtoto alipatwa na degedege kali sana, na alikuwa akilia kwa muda mrefu, hali iliyoashiria kuhisi maumivu katika mwili wake. Na nilipojaribu kumfanyia vipimo nikapata bahati ya kuzungumza na mke wako, ndipo nikabaini kwamba mkeo alikuwa anatumia dawa za kulevya pindi alipokuwa mjamzito.
Dawa za kulevya?
Mara nyingi mzazi anapotumia mihadarati hupelekea mtoto kuzaliwa na hali ya utegemezi wa dawa hizo, na anapozaliwa tunakuwa tumekata ile connection baina ya mama na mtoto aliyoko tumboni kupitia placenta. Hivyo damu ya mtoto inakosa zile dawa kutoka kwa mama yake, na hapo mtoto ndipo anapopatwa na withdrawal effect za mihadarati.